Naitwa Agnes Sirima, ni kaimu rasi ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii. Na katika tukio hili la leo, mimi nimekuja kama mtumiaji wa jengo hili kilichopo katika milima ya Uluguru na kinamilikiwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na lengo la kukarabati ni kwamba nyumba hii ina vyumba 7 ambavyo 6 kati ya hivyo vinaweza kutumika kama malazi. Kwa hiyo pale itakapokamilika, wale wageni ambao hawapendelei kulala kwenye mahema basi watapata nafasi zaidi ya kulala katika eneo hili la nyumba hii ambalo ni ya kihistoria, ni ya kikoloni, lakini pia ni eneo ambalo linavutia sana hasa nyakati za usiku kutokana na maeneo haya yanayoonekana ya jirani, unaona mji wa Morogoro vizuri sana. Kwa sasa jamii inatoa huduma ya usafiri, lakini ukiangalia mazingira yetu hatuna huduma yoyote ya kijamii zaidi ya malazi. Kwa hiyo mbali na usafiri, huwa wanatumwa kama bodaboda kwenda kuleta vinywaji, kusaidia wageni mizigo, na pia kwa wale ambao ni wataalamu wa maeneo ya milima basi wanawapeleka wageni mpaka Bondwa kwa wale wanaokuwa na vibali. Kwa fursa za wanajamii zitaongezeka zaidi pale ambapo kituo kitafunguliwa na wageni watakuja kwa wingi.
Kwa majina naitwa Salimu Mcharo Singo, ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika kurugenzi ya miliki na ujenzi. Mimi katika jengo hili hapa linalofanyika ukarabati ndiye msimamizi mkuu katika ukarabati huu. Ukarabati huu umeanza tarehe 28 mwezi wa 11, mwezi wa 10. Madhumuni hasa ya ukarabati wa jengo hili ni kwamba jengo hili limejengwa miaka mingi sana iliyopita. Haikuwahi kutokea kufanyia ukarabati, lakini chuo kwa umuhimu wake, chuo imeamua kufanya ukarabati wa jengo hili ili kufanya kivutio cha watalii kutoka sehemu mbalimbali. Kwa chuo kufanya maamuzi ya kufanya ukarabati wa eneo hili itakuwa ni faida kwa chuo, kwa maana kitaleta mapato mengi ndani ya chuo.